Sijaachiwa kitu chochote Di. Ningekwambia kabla.
Sawa baba, hakuna shida. Ni hayo tu. Kesho au kesho kutwa nitakuja na bibi. Ana maongezi na wewe. Anataka kuongea na wewe.
Ni nini? Sihitaji cheki.
Naandika alafu naenda kutoa mwenyewe.
Oh, sawa, maana mimi hapa siwezi kuondoka mpaka nikabidhiwe pesa hapa.
Kama wiki moja nyuma hivi. Kuna nyumba fulani hivi nilimpeleka.
Samahani Chidi. Unaweza ukanipeleka hapo ambapo ulimpeleka mamangu?
Umejaribu kumpigia pigia simu?
Ndo nampigia hapa, simu zake zote hazipatikani.
Hii nyumba ya mzee Mbaruku ndiyo aliyoitoa urithi kwa mjukuu wake Dii, na hati alikabidhiwa mama yako Dii.
Hai rafiki,
Niko wapi hapa? Ah, nimekumbuka. Ah, kichwa kinaniuma sana. Dawa ya nini hiyo?
kunywa hii itakusaidia kuondoa sumu.
Sumu?
Acha maswali mengi. Kunywa hii, ukiamka utakuwa sawa. Jitahidi unywe hiyo, maana una sumu nyingi mwilini.
Leo nitapata muda wa kumwambia ukweli wangu Dee juu ya mapenzi yangu kwake. Naomba nipate ujasiri huo jamani.
Mbona simpati Regina kwenye simu? Kuna shida gani?
Tunajua Shem kule alipoenda network kinasumbua. Yaani yule mpaka pande mlimani.
Ona tabasamu lake jamani, kama malaika katoka mbinguni. Mungu fundi bwana.
Okay, basi sawa, wewe endelea na biashara, sisi tunapita tu.
Aya, karibuni.
Ni yao sio nzuri. Inaonekana wamepanga kukumaliza. Kaa nao mbali sana.
Yaani wametaka vita na mimi, lazima nitawapa vita.
Tumia akili katika hili. Wamejipanga sana na wana akili kukuzidi.
Najua niko na wewe, tutawashinda tu.
Sasa mimi nanufaika na nini hapo?
30% itakuwa yako.
Teddy, uko wapi?
Uko wapi? Kwani mbona umeshtuka hapa?
Mimi nipo hapa kwa dada Nora, tunakunywa chai.
Sawa basi baadaye. Waondoe hofu wote, nipo mzima wa afya.
Aha, Teddy huyo. Anasemaje?
Anasema yeye ni mzima wa afya.
Mimi nilijua kama umemalizana naye. Nini hiki sasa?
Mimi nilimtupa mtoni nikajua ataliwa na kenge huko.
Puzi mkubwa wewe. Kwa nini usimalizane naye alafu ndo mtupe? Halo.
Ni kabla jua halijazama, inatakiwa unipe pesa zangu, ila na adabu mara mbili. Milioni 60 kabla jua halijazama.
Halo. Halo? Anataka milioni 60 kabla jua haijazama. Eh?
Inabidi uwe makini sana. Ashi na babake wana akili sana wale.
Watatoa pesa leo, lakini nahitaji Dee ajue ukweli wote.
Mimi nakuunga mkono, ila wasiwasi wangu ulikuwa ni huo tu. Ni vipi wakikuzidi kete?
Tuweke imani, sisi ni washindi.
Sawa, ila mimi nipo nyuma yako.
Naomba tuonane Dee.
We nani? Na mbona unataka tuonane usiku?
Utanishukuru. Nataka kukuelezea chanzo cha kifo cha mama yako.
Halo? Halo? Anko, kuna mtu amenipigia simu anasema anataka kuniambia ukweli eti
Ukweli juu ya nini?
kuhusu kifo cha mama. Anko Mwinyi, ili jambo tabidi tulichunguze. Baba nina mashaka naye sana. Tena sana.
Sikia Di, inabidi tumsubiri kwanza huyo mtu ndio tutapata majibu ya uhakika.
Babako yuko wapi?
Kazini.
Sasa sikia. Kuna mtu alikuwa anapiga picha nyumba kwa nje leo, ila mimi sijamuona. Mbona ujibu kitu? Umekaa kimya, umekuwa bubu?
Nimekusikia. Kuna lingine? Kabla nimshirikishe mzee, itabidi niende kwa D. Nimchunguze simu yake, hakuna zaidi yake. Samahani dada, nina shida na D, ni kakaangu.
Nimekwisha leo.
Mbona unijibu? Wewe ni mwizi? Mbona umejifunga kininja? Naweza kutambua kwa sura? Utavua ninja au nikuvue?
Nilikwambia Teddy, inabidi uwe makini sana. Ash na babake ni watu hatari sana.
Leo umeniokoa sana. Sijui bila wewe ingekuwaje.
Inahitajika 200,000 ya kurudisha silaha, na muda umefika huu, inabidi nirudishe kwa mwenyewe.
Haina shida, nina akiba hapa nitakupa. Nilikuja kwenu ghafla, kukatokea shida, nadhani ulisikia sauti za risasi. Ile ilikuwa ni manusura yangu, kwa kuwa adui yangu anataka kunimaliza. Dakika 10 naomba uwe hapa na kutumia location.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika, Hatima